Maswali mengine ni uchokozi. Ndugu yangu Maro mchokozi sana. Magufuli ni Magufuli. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, ameshatangulia mbele ya haki. Msinipe kazi mimi ya kuanza kusema mwanamke na mwanaume wako sawa. Hapana. Hawa ni dunia mbili tofauti. Hawa watu ni binadamu wawili tofauti. Kwa hiyo tafadhali msiniingize kwenye mambo ambayo hayana msingi. Lakini nataka mtambue kitu kimoja. Hatupaswi kujenga chuki katika taifa. Lakini kutokujenga chuki hakuna maana tuache sisi kupigana kuitafuta kweli na haki katika taifa letu. Aidan wa jambo, swali lake ni lile lile kwamba tulipeleka maoni bungeni kugeresha tu, lakini tulikuwa tumeshajipanga kama kamati kuu kuandamana. Maamuzi ya kamati kuu ni mlolongo wa majumuisho ya research ya mambo kadha wa kadha ambayo nimeyaeleza kwa kirefu sana hapa mapema. La pili, serikali iondoe matumizi ya anasa na yasiyo ya lazima serikalini ili kuokoa mapato makubwa ya kodi za wananchi ambayo yanapotea kwenye matumizi ambayo yangeweza yakaachwa kwa sababu sio ya lazima. Serikali yetu ni serikali ya anasa. Na inawezekana viongozi wa serikali yetu, sio inawezekana, ndio hivyo ilivyo, wale wanaofanya maamuzi kwa niaba yetu, wanaishi maisha mazuri, wanasoma watoto wao shule nzuri, hawana shida ya umeme. Umeme unapokatika wao wana jenereta zinazoendeshwa na mafuta ya kodi za wananchi. Wao hawapandi daladala, wana magari mazuri ya gharama kubwa yanayolipiwa madereva, yanayotengenezwa na serikali kwa 100%. Kwa hiyo wananchi wanapolalamika ugumu wa maisha, hawa hawaelewi. Wananchi wanapolalamika na kunung'unika mtaani, hawa hawasikii. Na asitokee binadamu yeyote akafikiri kwa kuwa kwenye chama kimoja wote mtafikiri pamoja. Ni against human nature. Hata kwenye familia yako, wewe na watoto wako na mke wako mnadifa katika issues. Lakini mkidifa kwenye issues is healthy. Kwa hiyo sioni mnaonaje kwamba kwa kuwa na viongozi na mawazo tofauti yanayokinzana eti ni mgogoro. Si mgogoro, ni kutofautiana kwa fikra. Na mnapotofautiana kwa fikra, mnakaa mnayazungumza, mnafanya maamuzi kwa kadiri muda unavyoruhusu. Sasa kwenye issue ya maridhiano, ni kweli nilimwamini Mama Samia kwa sababu alisema na alitangazia taifa. Mtakuwa watu ajabu sana waandishi wa habari kama mwezi kufanya reference kauli za Mama Samia alizotoa mara ya mwisho siku na ruhusu mikutano ya vyama vya siasa tarehe 3 Januari mwaka 2023 vina conclude inachokisema. Commitment ambayo Mama Samia alitoa kwa makamu wa rais wa Marekani Harris kwamba yuko tayari hata kupoteza urais wake lakini alete mageuzi makubwa katika nchi yake. Huyu mama nimekaa naye vikao, tumekaa vikao. Ni kwa nini nisingestahili kumwamini? Lakini leo nasema simwamini, siamini chama chake kwa sababu miswada yake haiakisi ara nne anazozihubiri yeye na wenzake. Kiongozi unapashwa to walk the talk, kwamba unatembea kwenye maneno yako unayoyatoa, na maneno yako hayapimwi kila siku, yanapimwa kwa wakati. Mazingira yaliyokuwepo mwaka jana sio mazingira yaliyoko mwaka huu. Mimi binafsi niliamini kwa sababu niliongoza mazungumzo yale.
Unapokaa na watu wazima wakakiri, wakakubali, kwa nini usiwaamini? Kwa hiyo tulisubiri ifike hatua miswada itakapotoka tuione miswada inaakisi kile tulichokizungumza. Miswada imetoka, hayakupuuzwa tu ya Chadema, hata ya kikosi kazi yamepuuzwa, ya waangalizi wa kimataifa yamepuuzwa, ya maelekezo ya mahakama yamepuuzwa. Mimi Mbowe ni nani ning'ang'anie kwamba hawa watu wana nia njema wakati is black and white? Basi waamini tena, kwa sababu wamedhihirisha pasipo shaka kwamba hawa hawaaminiki. Sasa maridhiano haijaigharimu Chadema. Kwa hivyo nasema maridhiano yamekugharimu wewe na chama chako, haijatugharimu, yametukomaza. Nitajibu swali lako la pili ambalo lilizungumza ndugu yangu Marwa kwamba kwa nini Chadema tunataka kutafuta turuti zetu wenyewe, hatufuati channels ambazo ni sahihi. Swali lako linagongana tena na mwenzako Tony Alfred wa The Chanzo aliyeuliza mbona mmepeleka maoni kupitia katibu mkuu. Chadema tunafahamu taratibu za kutunga sheria, na hofu ni jambo la msingi wakati wote. Maoni yetu tumepeleka bungeni kwamba tulisema tutatumia kila avenue, kila njia iliyopo tutaitumia kujaribu kuipata reform tunazozitaka. Kwa hiyo sio kwamba tunasema hapa na tukupeleka maoni, tumepeleka maoni bungeni. Lakini vile vile watu wetu na viongozi wetu kadhaa waliopeleka mawazo bungeni waliona kabisa namna ambavyo kamati ya bunge ilikuwa imejipanga kutetea hoja za serikali. Kwa sababu maridhiano ni ungwana, ni ubinadamu. Kwa hiyo sisi kuamini katika maridhiano bado ni falsafa ya Chadema. Lakini tunachokwenda kufanya, tunakwenda kuandamana kwa sababu wenzetu wanayapuuza maridhiano. Sio, unanielewa? Kwa hiyo yakijitokeza mazingira ambayo yanaonyesha kwamba wenzetu wamesikia kilio cha watu na wanayatekeleza, ni jambo tofauti. Ndio hicho tunachokipigania. Huko nyuma tulichagua tukae kimya, tuwe wapole, tukiamini kwamba upole wetu, ustaarabu wetu, uungwana wetu utawafanya wenzetu waone. Wametudhihirishia pasipo na shaka kwamba hawako tayari.